Sini tunakosa wa kukufananisha na wewe Mungu. Labda tukulinganishe na magari ya kifahari Baba. Hapana. Labda tukulinganishe na majumba mazuri na makubwa. Hapana, ufanani nayo Mungu wetu. Tukulinganishe na makaburi yaliyopambwa vizuri? Hapana, hapana, wewe ufanani. Hey. Tukulinganishe na nani jamani? Tukulinganishe na nani Mungu? Walitokea hawapo tena, lakini wewe ulikuwepo, upo na utakuwepo milele yote. Ndio maana tunakiri ya kwamba hatuna Mungu mwingine Bwana. Ni wewe Simba wa kabila la Yuda, ni wewe uliye mwamba wetu, ni wewe uliye mtakatifu Bwana. Hakuna kama wewe Bwana, hakuna aliye kama
Pe Yesu shangwe tele tele. Pe Yesu shangwe tele tele. Barikiwe sana watu wa Mungu, watoto wa Mungu, praise team. Barikiwe na kutiwa nguvu tena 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 kwa jina la Yesu Kristo. Ubarikiwe sana unayefuatilia kwa YouTube channel, ubarikiwe sana uliyeweza kuacha mengine yote ukafika hapa katika ibada hii. Na Yesu ana jambo la kwako, ana kitu cha kwako. Haleluya. Barikiwa kwa Yesu Kristo Mwokozi, na endelea kumuona Yesu akitenda jambo kwenye maisha yako, na uweza wake uendelee kuwa pamoja nawe wakati wote. Haleluya. Tunamshukuru sana Bwana Yesu kwa kutupa neema hii na nafasi hii. Tunawakaribisha wote unayetusikiliza kwenye YouTube channel hii. Karibu tena na tena kila Ijumaa saa 11:30 na ibada hii, na kila siku tuna ibada asubuhi. Kwa hiyo karibu sana kwenye YouTube channel hii, na kumbuka kusubscribe kila wakati wewe ambaye hujafanya hivyo, ili uendelee kupokea ujumbe kila huduma inapofanyika vijijini na mjini popote upate kupokea ujumbe. Barikiwa sana na Yesu Kristo, na karibu tena na tena, na huduma iendelea kuiombea ili iendelee na zaidi na zaidi ya hapa, kwa sababu tunazidi kuhitaji ikue na kuongezeka kwa jina la Yesu. Huduma hii ni kwa ajili ya kuponya nafsi na roho za watu, maombi na maombezi na neno la Mungu. Kwa hiyo karibu sana kila wakati, endelea kushirikiana na wengine, kuwatumia na wengine wapate neno la Mungu katika nyakati hizi. Na karibuni sana, tuendelee kujifunza tena ujumbe wa neno la Mungu. Sisi ni askari wa Bwana, watumishi wa Bwana, na tuko vitani katika ulimwengu tulio nao. Na kwa sababu tuko vitani katika mapigano mbalimbali kwa ajili ya kuziangusha ngome na falme na namna zote za giza, basi Kristo na Roho wake amekusudia jioni ya leo kutupa tena ujumbe huu juu ya kujua maarifa ya rohoni katika kuomba. Maarifa ya rohoni katika kuomba. Unayeandika tu andika maarifa ya rohoni katika maombi, katika kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mambo ambayo Mungu ameachilia jioni ya leo tuyaone kupitia maandiko matakatifu kwa habari ya muombaji na nyakati tulizo nazo na namna inavyotupasa kuendelea kuenenda. Tunakumbushwa tena jioni hii ya leo hapa, maarifa ya rohoni katika kuomba. Katika kuomba muombaji anapaswa kuwa na maarifa ya rohoni, kwa sababu maombi yasije yakawa ya aina moja tu au ya mwelekeo mmoja tu, na kuna mambo tutayaona hapo kupitia maandiko, mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo tunafundishwa kujua, kutambua. Tuombe kuwa na maarifa ya rohoni katika kuomba, katika kuendelea kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe sana. Amina. Na tutayaona mambo kadhaa hapa katika hiyo. Nisome neno la Mungu katika Thesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari ule wa 17. Ni mfupi tu, alafu baadaye nitasoma maandiko mengine. Thesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari ule wa 17. Thesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari ule wa 17 anasema, ombeni bila kukoma. Amen. Ombeni bila kukoma. Neno la Mungu linatuagiza kuomba bila kukoma, kuomba bila kuchoka, kuomba bila kusita, kuomba majira yote, nyakati zote, katika hali zote, katika namna zote, kuomba na kuendelea kuomba. Ombeni bila kukoma, ombeni Bila kukoma. Inafanana na Luka sura ya 18 mstari wa kwanza, Yesu anaposema imetupasa kumuomba Mungu siku zote bila kukata tamaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kuandika sasa. Tunajifunza mambo kadhaa hapa. Kuna habari ya watu kuchelewa kuomba kwa wakati sahihi. Tunaposema habari ya maarifa ya rohoni katika kuomba, maana yake ni kwamba tunahitaji kupata maarifa ya rohoni, kujua nyakati, majira, saa, muda na namna ya kuweza kuomba. Maombi ni silaha, maombi ni mashambulizi dhidi ya falme za giza. Maombi ni mawasiliano kati ya sisi na Mungu, tupate kujua, tupate kupokea. Tuna mahitaji tuliyo nayo sasa hapa katika madhabahu, na kwa sababu hiyo tunamuita Bwana na tunamuomba. Tunahitaji kupata maarifa ya rohoni, kujua nyakati, muda, saa, namna ya kwenda, namna ya kuomba. Sasa kuna kitu kinachoitwa kuchelewa kuomba kwa wakati sahihi. Yaani maana yake wakati uliotakiwa muombaji ya kuomba, wakati uliokusudiwa muombaji ya kuomba, anaomba kwa kuchelewa au ameomba muda umepita. Kuna kuchelewa kuomba kwa wakati sahihi. Sasa tukiwa na maarifa ya rohoni yatatusaidia kujua wakati sahihi, muda sahihi katika maombi. Jambo hilo ni la kwanza. La pili, ombea ratiba yako ya maombi. Ombea ratiba yako ya maombi. Iombee ratiba yako ya maombi ili iweze kukaa sawasawa, usije ukachelewa au ukapitwa. Maombi ni vita. Maombi ni vita. Kwa hiyo kupigana katika vita ya maombi inatupasa kupata maarifa ya rohoni, kujua namna ya kupigana katika hiyo vita kwa maombi. Ombea ratiba yako au ratiba ya maombi, kuiombea kwamba ikae sawasawa. Roho Mtakatifu atuongoze katika ratiba ya maombi. Jambo la tatu, badilisha ratiba ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unanipata. Haya ni mambo tumepewa siku ya leo. Badilisha ratiba yako ya maombi. Badilisha ratiba yako ya maombi. Badilisha ratiba yako ya maombi. Nitakapoingia kusoma maandiko utaelewa na kuona vitu hivi ninavyovisema. Badilisha ratiba yako ya kuomba. Haimaanishi uache au upunguze, ila boresha, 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 boresha. Kwa sababu ratiba yetu ikiwa ni aina moja, maana yake tunamruhusu adui kutugundua na kutushambulia kirahisi. Inamruhusu adui kugundua na kutushambulia kirahisi. Badilisha ratiba yako ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ni rahisi kubadilisha chakula, kubadilisha mazingira mengine kwa mwanadamu, lakini wakati mwingine tunashindwa kubadilisha ratiba ya kuomba. Tunaweza tukabadilisha ratiba mbalimbali kwa sababu ya kutaka kustawisha jambo fulani au kuboresha. Sasa ni muhimu pia tuweze kubadilisha ratiba ya maombi. Yaani kusema, tunaposema kubadilisha manake kama ni mtu uliyezoea kuomba tu saa 2 usiku, basi sasa unaweza ukabadilisha ama ukaongezea nafasi nyingine ya maombi. Yaani maana yake iwe saa 3 au saa 4 au saa 6 usiku. Bwana Yesu asifiwe. Kuna saa au majira adui ameyapangilia kushambulia. Hivyo basi ratiba yake ikigongana na wakati tuko kwenye maombi, ratiba ya kushambulia ya adui, ratiba ya kuja kudhuru au kuharibu, itakapotukuta tuko kwenye maombi, maana yake yeye atapigwa. Lakini ratiba yake ikija ikatukuta tumelala, ikatukuta tuko kwenye vitu vingine, maana yake kwake ni rahisi kushambulia, kupiga na kufanya anachokitaka. Lakini akikutana na ratiba yetu, maana yake ndio sababu akasema ombeni bila kukoma. Ombeni bila kukoma. Imetupasa kumwomba Mungu siku zote bila kukata tamaa. Mara mtu anapokata tamaa ndipo adui anashangilia. Shetani na mapepo na maajenti wake ndipo wanapata nafasi ya kukandamiza. Ndio sababu Yesu anasema usikate tamaa, endelea Kuomba, simama tu siku zote, wakati wote kwenye maombi. Ombeni bila kukoma, kwa sababu adui hakomi. Na hivyo basi ratiba zetu zibadilike, ili yeye akijua ni saa 2 akutane na kipigo, akutane na moto. Kipindi anakuja kupiga au kuharibu, asikuone wewe, aone malaika. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tusipowaruhusu malaika kwamba wafanye kitu, unaweza wakanyamaza tu, kwa sababu akasema ombeni nanyi mtapewa. Maana yake tusipoomba hatupewi. Leo Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Jina la Yesu litukuzwe. Hebu angalia hapa katika Matendo ya Mitume, utaanza kuelewa zaidi kwa undani. Matendo ya Mitume sura ya 12, Matendo ya Mitume sura ile ya 12 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4, alafu nitaendelea mahali pengine katika Matendo ya Mitume sura ya 12 ya kitabu cha Matendo ya Mitume. Panapo majira yale yale, mwambie jirani yako majira yale yale. Sasa angalia vizuri haya maandiko, panapo majira yale yale, yani panapo muda ule ule, saa ile ile, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga, na akiona kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Siku hizo zilikuwa ni siku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naamini umeanza kuona kitu hapo. Anasema panapo majira yale yale, panapo muda ule ule, Herode akaona vema, akawashambulia watu wa kanisa, akawashambulia watumishi, akawakamata, akawatia katika vifungo, wengine wakauawa. Kwa hiyo kuna muda waliupanga ule ule, kuna muda waliukusudia ule ule. Sijui kama utakuwa unaelewa. Kuna muda ambao walikusudia, Biblia inasema majira yale yale, majira yale yale. Kiswahili kingine, muda ule ule, saa ile ile, wakalengesha kwenda kufanya mapigo, kufanya mateso, kufanya mauaji na kufanya kifungo. Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akafanya wakati ule ule, saa ile ile, wakashambulia. Sasa utaelewa tena tu vizuri. Adui mtesi alitumia muda au ratiba yake kufanya alichokitaka hapa. Hapa adui alitumia muda na ratiba kufanya alichokitaka kwa watu wa kanisa, watu wa Mungu na watumishi wa Bwana. Alitumia vizuri kufanya. Kwa hiyo inawezekana kabisa au inaonekana kabisa kuna namna kanisa lilikuwa kwenye ratiba nyingine, kuna namna watakatifu walikuwa kwenye ratiba nyingine, kuna kitu kilikuwa kinaendelea. Wao wakaona saa ya kupiga ni hii, saa ya kushambulia ni hii, saa ni ile ile, kwa sababu walishasoma mazingira, kwa sababu walishawasoma wakawaelewa. Shetani asisome mazingira yako, muda wako, saa zako. Ndio sababu point inasema ombea ratiba yako, lakini badilisha ratiba ya maombi. Angalia usije ukaomba kwa kuchelewa. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, haleluya. Asifiwe Jehova. Sawa. Ngoja tuendelee mbele. Ngoja tuendelee mbele. Sura ile hiyo ya 12 mstari ule wa 5 sasa. Twende mstari wa 5. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili ya Petro. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule, usiku ule ule, muda ule ule, saa ile ile, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakilinda gereza.
Wakilinda gereza. Mstari wa 7, mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Mstari wa 8, malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Amina. Haleluya. Roho Mtakatifu endelee kukufunulia zaidi ya hivi ninavyofundisha. Panapo majira yale yale, muda ambao huyu adui alitaka tena kurudi, akakutana na kitu tofauti. Malaika wa Bwana wakaingia kazini kumsaidia Petro. Sasa utakumbuka nini kilikuwa kimeendelea malaika walipokuja kufanya hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye mstari wa 5 mpaka wa 8 utaona kwamba kanisa linaingia kwenye maombi kwa bidii. Maana yake walifanya na muda wa kupitiliza. Kwa sababu unapoomba kwa bidii, kwa juhudi, maana yake maombi yanakuwa marefu, wakapitiliza. Maombi hayo ambayo waliyaomba kisahihi kwa muda sahihi yalisababisha malaika wa Bwana au mbingu zikaachilia malaika ambaye aliingia kwenye gereza, akaenda akamwamsha Petro, akamgusa ubavuni, amwambia amka, amka, fanya upesi, fanya haraka, ondoka, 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 maana adui anakuja tena. Hatujui alikuwa amekusudia kuja kufanya nini tena, kwamba alikuja anakuja kumkata shingo kama alivyokatwa Yohana, au alikuwa anakuja kumuua kama alivyomuua Yakobo. Kwa sababu kama hapo hapo alikuwa amemuua ndugu yake au mtumishi mwenzake, tunajuaje kwamba alikuwa amekusudia kwenda kumfanya nini huyu? Biblia hapa haijaeleza, lakini maana yake kuna jambo lingine. Sasa majira yale yale, wakati ule ule. Kwa hiyo wakati alikuwa wao wamevizia, wamepanga kwenda tena mara ya pili, na Bwana mara hii alifanya jambo la tofauti. Sema alifanya jambo la tofauti. Lakini nyuma yake kile kilitangulia maombi ya bidii kwa kanisa. Kwa hiyo walikuwa wamesimama kuomba kwa wakati uliotakiwa na Mungu akaingia kazini. Kwa hiyo inawezekana, nasema inawezekana kama hii juhudi na hii bidii wangeitumia, haya yaliyotokea yasingetokea. Na tunajifunza hapa tunaposoma Biblia, maana ukisoma andiko unalosoma ni la kwako, maana linasema na wewe, si la wakati ule, ni la sasa. Biblia ni wakati ule, ni sasa na wakati ujao, wakati uliopita, sasa na hata wakati ujao. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Sasa anasema kwamba hapa na tunafundishwa kwamba tuchukue hatua, tuwe makini kutumia muda vizuri katika kuomba, kwa sababu adui anatumia muda pia. Muharibifu na mshambulizi huyu anatumia nyakati na majira. Wakati ule ule akawashambulia, wakati ule ule akataka kwenda tena, kwa sababu anaposema panapo majira yale yale, Herode akaenda akafanya jambo, alafu anasema akiona yapendeza, inafurahisha, inawapendeza Wayahudi, akafanya na tukio lingine. Kwa hiyo pia hapa inawezekana alikuwa pia anaenda kufanya tukio lingine baya. Badilisha ratiba yako ya maombi. Mungu ameliachilia ili kwa makusudi kabisa. Badilisha ratiba yako ya maombi. Nisaidie kumwambia jirani yako, hata wewe ulioko kwenye YouTube, nisaidie kumwambia jirani yako, badilisha ratiba yako ya maombi. Shetani asijue saa zako za maombi. Shetani asijue wakati wako wa maombi na wa kusoma Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Atusaidie sana. Kwa hiyo katika mstari wa 5 mpaka wa 8, ratiba ya waombaji ilimzuia mtesi Herode kufanya alichotaka kwa mara ya pili, au tuseme mara ya tatu, si mara ya nne. Alizuiwa. Maombi yanazuia, maombi yanazuia. Nakwambia hivi, maombi yanazuia.
Yanazuia safari za wachawi, yanazuia mipango ya kipepo, yanazuia mamlaka za giza kufanya kazi. Kwa hiyo inatupasa kuomba. Biblia inasema ombeni bila kukoma. Maana yake hatuna wakati ambao tutasema si wa kuomba. Hata kama unakula chakula, maana yake mawazo yetu yaendelee kutafakari neno. Yakiwa natafakari neno, maana yake tayari uko kazini unaomba. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unaendesha baskeli yako, pikipiki yako, gari lako, umeshika jembe shambani, basi endelea kuimba hata wimbo wa kumsifu Bwana. Maana yake tayari unamtukuza. Ni maombi hayo pia. Bwana Yesu atusaidie, atusifiwe sana. Inawezekana tumejiwekea ratiba ya mazoea na shetani ameizoea. Mungu aturehemu na kutusaidia. Inawezekana tumejiwekea ratiba ya mazoea na shetani ameizoea na maajenti wake, na hivyo mtu anaweza akazidiwa, akavurugwa au akashindwa kuomba. Hujawahi kuona mtu alikuwa amepanga kabisa saa 8 nitaingia kwenye maombi mpaka saa 8:30, lakini ikifika mambo mengine kabisa yanainuka. Maana yake shetani anajua, anaelewa, alafu anavuruga. Adui asije akajua ratiba yako. Ratiba zetu zisiwe za mazoea jamani. Tusiwe na ratiba za mazoea katika kuomba, tusiwe na ratiba za mazoea katika kumtumikia Bwana, tusiwe na utumishi wa kawaida au wa mazoea mazoea. Tunapaswa kuwa na utumishi ambao au maombi ambayo au majira ambayo au saa ambazo zitamvuruga na kumchanganya shetani. Akija muda anaotaka kuja, akijua huyu majira haya muda huu ndio naenda kupiga au kuvuruga, anakutana na kitu kingine kabisa. Anakutana na kingine kabisa. Anavurugwa, anapigwa. Hujawahi kusikia mtu akishuhudia kwamba wachawi walisema walipokuja walikuta moto unawaka. Oh, walikuta watu wanaimba, nyimbo zinaimbwa. Ni kwa sababu ratiba ya maombi, muda wa kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watumishi wa Yesu. Mpiganaji au niseme vitani, inapasa kujua namna ya kumshambulia adui. Inatupasa kujua namna ya kumshambulia adui katika vita, katika mapigano, yatupasa kujua namna ya kushambulia. Majeshi wanapokuwa katika vita lazima wajue namna ya kushambulia upande wa pili wa maadui zao. Na tukisoma hii itatuonyesha kitu kizuri kabisa. Yoshua sura ile ya 8 mstari wa kwanza, nitasoma na ule wa 3, nitaenda na wa 4, nitasoma na ile mingine ya kule mbele kwa kuruka ili tu kuokoa muda. Wewe unaweza ukasoma yote. Yoshua sura ya 8, kitabu cha Yoshua sura ile ya 8, nianzie mstari wa kwanza pale, anasema hivi: kisha Bwana akamwambia Yoshua, usiche wala usifadhaike, wachukue watu wote wa vita waende pamoja nawe, nanyi inukeni mwende Ai. Angalia, mimi nimemtia mkononi mwako huyo mfalme wa Ai na watu wake na mji wake na nchi yake. Haleluya. Mstari wa 3, basi Yoshua akainuka na watu wote wa vita pamoja naye ili waende Ai. Alafu anasema Yoshua akachukua watu 30,000, watu mashujaa wenye uwezo, akawapeleka wakati wa usiku. Akawapeleka wakati wa usiku, hakuwapeleka mchana au jioni au asubuhi. Hapa anasema aliangalia, alipata maarifa ya rohoni, akawapeleka wakati wa usiku. Haleluya. Tuende mbele tena. Wewe utasoma mistari ile mingine. Wewe ni ile pia wanne, alafu baadaye nitasoma ile mingine kule mbele. Akawaagiza akasema, angalia, mtaotea kuvizia ule mji. Angalia, mtaotea kuvizia ule mji upande wa nyuma wa mji. Msiende mbali sana na mji, lakini kaeni tayari nyote. Naenda mstari wa 10, mstari wa 10. Yoshua Akaamka asubuhi na mapema. Unaona jambo la pili. La kwanza, maarifa ya kwanza au muda aliotumia, alitumia usiku. Alafu kinachoendelea anasema akaamka asubuhi na mapema, akaamka asubuhi na mapema, akaamka asubuhi na mapema, akawakutanisha watu, kisha akatangulia kukwea kwenda Ai mbele ya hao watu, yeye na wazee wa Israeli. Akatangulia mbele yao akaenda. Naenda mstari wa 12. Kisha akatoa watu kama 5,000 akawaweka kuotea kati ya Betheli na Ai upande wa magharibi wa huo mji. Basi wakaweka hao watu jeshi zima lililokuwa upande wa kaskazini na mji, na wale waliokuwa waotea upande wa magharibi wa mji. Na Yoshua akaenda usiku huo katikati ya hilo bonde. Umeona mara ya tatu. Mara ya tatu anaenda usiku. Kuna walio waviziaji, anaenda katikati ya hilo bonde. Mstari wa 14. Sikiliza vizuri, angalia vizuri tena. Kuna kitu kikubwa pia hapo. Kisha ikawa hapo huyo mfalme wa Ai alipoona jambo hilo, ndipo walipofanya haraka na kuamka asubuhi na mapema. Maadui zao nao au wale wanaopigana nao wenyewe wanaamka asubuhi na mapema, ila ujue walizidiwa. Utaona kwamba walizidiwa kuamka mapema. Na watu waume wa mji wakatoka nje waende kupigana na Israeli, yeye na watu wake wote, yeye na watu wake wote. Hao walikuwa wana maarifa kabisa. Wakauacha mji mweupe, anasema kwa wakati ulioamuriwa. Hawa maadui na wenyewe wana wakati ulioamuriwa, saa zilizoamuriwa kwa ajili ya mashambulizi, kwa ajili ya mapigano, kuikabili Araba. Lakini hakujua ya kwamba walikuwako waviziao kinyume chake kwa upande wa nyuma wa mji. Hakujua kwamba amekwisha kuviziwa asubuhi ya mapema kuliko asubuhi aliyoamka. Tupungiane mkono basi, haleluya. Jamani, imeeleweka? Maarifa ya muombaji, maarifa. Sisi ni wapiganaji, tuko vitani. Efeso sura ya 6 inatueleza kwamba sisi tuko katika mapigano. Haya, hawa jamaa wanashambuliwa na wenzao wanakuwa na maarifa ya kimungu, waliamka asubuhi mapema. Alafu kwanza ya kwanza walienda usiku. Walipoenda usiku wakatengeneza namna ya kushambulia. Alafu asubuhi na mapema sana wakaweka na waviziaji usiku. Alafu akasema asubuhi na mapema wakapandia wakafuata tena. Alafu wanapoweka waviziaji ili kushambulia na kuteka, anasema na wenzao nao waliamka mapema, lakini mapema yao ilikuwa si mapema kwa maadui zao. Maadui zao walikwisha kuwawahi. Hapo unaelewa nini? Unapata kitu gani hapo? Maana yake kuna majira tunayotakiwa kuyatumia, kuna muda tunaotakiwa kutumia vizuri kwa ajili ya kuweka uviziaji, maombi ya kuvizia, maombi ya kuvizia. Sio utakuwa umeelewa. Wenzetu waliweka majeshi mashambulizi, na hii ni maarifa na mbinu ilitoka kwa Mungu mwenyewe, kwa sababu wanawaambia nenda hivi, fanya hivi, fanyeni hivi. Kwa hiyo wakafanya na wakaweka juhudi yao, kwa sababu wangeweza kuchelewa kuamka. Biblia inaniambia mwanamke aamke kabla hakujapambazuka. Hatujawaonea, ila Biblia imesema wanawake waamke mapema kabla hakujapambazuka. Waamke mapema, waamke mapema, kwa sababu waweke mambo sawa sawa. Sawa. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa na maarifa, tunatakiwa kutumia muda vizuri katika kuomba. Tunatakiwa tumuombe Roho Mtakatifu atusaidie katika kujua majira na wakati. Lakini wakati mwingine ni sisi wenyewe tu tuingie kubadilisha ratiba.
Kwa sababu adui naye ana ratiba yake. Hawa waliamka mapema, hawa ambao walikuwa wanataka kuwapiga watakatifu wa Bwana waliamka mapema, lakini kilichowasaidia watakatifu wa Bwana ni kule kwanza, hawakupenda usingizi, ilibidi wafanye usiku usiku usiku, maanake kuna wakati walilala, lakini asubuhi mapema kabisa wakaamka, wakaweka kuvizia, wakaweka mipango namna ya kuharibu, namna ya kuwapiga watesi wao. Haleluya, kanisa la Yesu, wateule, haleluya. Kwa hiyo ukiona mstari wa 14 anasema hakujua kwamba ameshatekwa, kwamba amewekewa jeshi limemzunguka. Yeye akatazama huku mbele, akakimbiza wote, wakatoka kukimbiza huku nyuma, jamaa wakawashambulia, wakakamata kila kitu, wakachoma mji, wakavuruga. Walipofika kule wanageuka, Biblia hapa inanieleza wakachoka kabisa, wakashindwa cha kufanya, wakashambuliwa, wakapigwa. Adui ni mviziaji, shetani ni mviziaji. Angalia asije akavizia muda wako, angalia asije, tunatakiwa kwa makini asituvizie, asituvizie alafu akaweka mashambulizi kiasi kwamba tutakaposema tunainuka kuendelea na shughuli zetu, yeye anaingia kazini kufanya uharibifu. Mungu atusaidie katika hili. Mungu asaidie watakatifu wateule wa Mungu katika jambo hili, kwa sababu naamini kuna sehemu tumeiacha au hatujafanya inavyostahili, kwa sababu Biblia inatueleza kabisa kuna wakati ambapo adui yeye naye anaamka mapema. Wakati mwingine asubuhi tunachelewa kuamka. Hii au hapa najifunza kitu kwamba kuamka mapema asubuhi ni jambo la kiroho linalofungua mlango wa ushindi mapema. Haleluya. Ukitaka kuelewa hiyo somo mstari wa 14 hapa katika Yoshua sura ya 8. Kwa kuamka asubuhi na mapema kunasababisha, kunatusaidia kuweza kujipanga vizuri, na adui atashindwa. Wakati anataka kuja kufanya uharibifu, anakutana na ukuta. Tumeshajenga ukuta, hawezi tena kufanya chochote. Akigeuka anakuta moto unawaka, madhabahu yake imeharibiwa, vitu vyake vimeharibiwa, uwezo wake umeharibiwa, mbinu zake zimeharibiwa. Kila akitaka kupitisha anachotaka kupitisha, hakuna pa kupitisha. Muombe Bwana akupe kibali, akupe muda. Muombe Yesu akusaidie. Nami ninaomba nisaidie katika kuamka, niweze kuamka mapema zaidi asubuhi na kufanya jambo. Na unapoamka hakikisha basi hata unapata mstari wa Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wateule. Haleluya. Jina la Yesu litukuzwe sana. Thesalonike wa kwanza. Thesalonike wa kwanza. Thesalonike wa kwanza sura ile ya 5 mstari ule wa 3. Thesalonike wa kwanza 5:3. Thesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 3. Anasema hivi: wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafula, kama vile utungu mjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa kama uvamizi. Wakati wasemapo kuna amani na salama, Biblia inasema ndipo watakaposhambuliwa, ndipo watakutana na kipigo. Wakati wanapofikiria wako salama, mahali pengine anasema ajidhaniaye kuwa amesimama angalia asije akaanguka. Jamani, haleluya. Yaani hii tuichukue kwa nguvu zote kabisa kabisa. Mimi sijui somo limetoka wapi, hata sijui imekujaje, lakini kuna jambo kubwa hapa Mungu anakusudia anapoachilia kitu. Mungu atusaidie sana, Roho Mtakatifu atusaidie sana, tubadilishe ratiba zetu za kuomba. Nisikilize, wakati mwingine tumeshazoea kwamba ikifika saa 2:30 tunakula chakula mezani, alafu tutaimba, alafu tutaomba, mara baada ya hapo ni kulala. Imekuwa inawezekana ratiba endelevu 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 endelevu.
Mimi siko kwa ajili ya kupangua ratiba yako, ila katafute namna ya kufanya. Mwambie jirani yako katafute namna ya kufanya. Kwa sababu kama umeshazoea saa 2 au saa 3, yeye hadi anasema aha, huyu kawaida yake saa 2. Basi sisi weka waviziaji, weka waviziaji, mapepo yanakaa. Aha, kashalala, anakoroma. Haya, wanakuja wanashambulia. Sasa sijasema tusilale usingizi. Tusipolala usingizi tutachoka, tutapata shida. Na tupasa tulale usingizi. Lakini lazima tuangalie namna ya kufanya. Tuwe na kitu cha ziada cha kufanya. Tubadilishe fikra zetu, mwelekeo wetu, mipango yetu. Bwana Yesu atusaidie kujua namna ya kubadilisha. Tujue namna ya kubadilisha. Tumeshazoea wakati mwingine tukimaliza kuomba wote tunaingia kulala. Wewe mwenyewe unaweza ukabakia ukasema ngoja dakika 5 tu, naitia damu Yesu, nafunga anga na unaombea kitu kingine, utaona kitu cha tofauti. Ikiwezekana basi kishalala, ukija kuamka, kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue. Hata gharika ikaja ikawachukua wote. Ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Hapo unachotaka tuone tu ni kwamba watu hao walijenga mazoea, wakaishi kimazoea mazoea. Hata wakati ambao wanaambiwa kuna hatari inakuja, kuna balaa inakuja, hawa watu waliona tu kawaida kawaida, walichukulia kawaida kawaida, hawakuzingatia, na maangamizo yakaja. Biblia inasema ikawapiga wote, wakaangamizwa wote. Nini? Mazoea. Laiti kama wangelisikia wakafikiria kwamba huu wakati ni wakati wa kufanya kitu kwa ajili ya Bwana, Mungu angeweza kufanya kitu kwa ajili yao. Mungu angeweza kufanya kitu, lakini hawakusikiliza. Walishakuwa ni watu wa mazoea, walishakuwa ni watu wa kawaida, walikuwa wanaenda kawaida kawaida. Kawaida yao ikawaingiza, wakala gharama, wakaingia kwenye hasara, ikala kwao, walipikika vibaya. Mungu akusaidie, Mungu atusaidie tusichukulie kawaida kawaida. Wakati mwingine tunapata ndoto na mafunuo na maono, lakini hatuyachukulii. Mungu atusaidie mimi na wewe tusichukulie kawaida kawaida, atufunulie zaidi na kutusemesha tena zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Tusio na maombi ya mazoea. Mwambie jirani yako usio na maombi ya mazoea. Imani yako isiyo ya mazoea mazoea. Kuimba kwako kusio kwa mazoea mazoea. Kusikiliza neno kusio kwa mazoea mazoea. Mwabudu Bwana katika roho na kweli. Msikilize Roho Bwana anakufundisha. Bwana atukuzwe milele, asifiwe milele. Luka 24:22. Luka sura ya 24. Luka sura ile ya 24 mstari wa 22. 24:22 Luka 24:22 Luka anasema tena, wanawake kadha wa kadha wa kwetu walitushtusha, waliokwenda kaburini asubuhi na mapema. Huu ni wakati Yesu Kristo amefufuka. Huu ni wakati ule ambako Yesu alikuwa amefufuka. Ni wakati ambapo walikwenda kumwangalia. Ni wakati ambapo walikwenda kaburini ili kumwangalia Yesu. Na Biblia inasema walienda mapema asubuhi. Narudi tena kusema tunaiona sasa asubuhi ina kitu cha pekee kiroho. Ukienda kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana sura ile ya mwisho 22, Yesu anasema mimi ndimi nyota ile ya asubuhi yenye kung'aa. Na ukirudi kwa watu wanaotafuta wanasema biashara ni asubuhi, jioni ni mahesabu ye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo biashara ya kiroho ni asubuhi, mahesabu ni jioni. Basi kwa maana nyingine, asubuhi na mapema na kitu cha kiroho. Tunatakiwa kusimama imara, kuamka mapema asubuhi na kufanya ibada na kumtukuza Bwana na kumsikiliza Bwana anatuambia nini kwa ajili ya siku hiyo.
Kwenye maombi yako muombe Roho Mtakatifu akutie nguvu uweze kuamka asubuhi na mapema. Usichelewe kuamka asubuhi na mapema, kwa sababu asubuhi imebeba kitu cha kiroho. Asubuhi imebeba jambo lako ambalo Mungu amelikusudia. Asubuhi pia adui huitumia. Basi asubuhi yetu ikawe tofauti na asubuhi ya shetani. Iwe hivyo kwako, sema amen.
Amen.
Akatupe asubuhi ya tofauti, kwa sababu asubuhi ile ile shetani anaitumia. Tumesoma hapa, tumeona kwamba na wenyewe waliamka asubuhi. Sisi tuwe na asubuhi ya tofauti. Ninamuomba Roho Mtakatifu saa hii na wewe akusaidie sasa, nikawe na asubuhi ya tofauti na wewe ukawe na asubuhi ya tofauti.
Amen.
Asubuhi ya kipekee ambayo ndipo nakutana na nuru ya Kristo. Yeye anayesema yeye ni nyota inayong'aa, nyota ya asubuhi. Asubuhi na mapema walienda kaburini, na muda walioenda wakakuta alishatokaga asubuhi na mapema kuliko ile ya kwao. Kwa hiyo kuna asubuhi ya mapema ya Yesu kufufuka tofauti na asubuhi ya wanadamu kwenda kumtafuta. Hayupo kaburini, amefufuka. Akusaidie Yesu, akujaze neema. Yoshua na jeshi lake kama hawakutumia muda vizuri kukabili adui, wangejikuta wanazidiwa wao. Kama wasingeweza kutumia muda vizuri kumuwahi adui yao, wangewaiwa wao, adui zao wangewaweza, ama wangewazidi, au wao wangeuawa. Inawezekana tumezoea kila muda fulani tule chakula, tulale, basi usijenge mazoea hayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusikubaliane na mazoea hayo. Mungu atupe kwa namna ya tofauti kabisa, kuwa na ufunuo wa tofauti kabisa, kuwa na wakati ambao utatusaidia kusimama na kumkabili adui kwa nguvu ambazo hataweza. Sisi tukawe na maarifa ambayo shetani na vibaraka wake wakija hawaoni njia, hawana uwezo, wala hawana nguvu, wala hawana namna. Tumalizie na Mwanzo 28:18. Tumalizie maandiko kusoma hapo katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 28 mstari ule, Mwanzo 28:18 hadi 22. Anasema neno lake takatifu hapa. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Ni asubuhi na mapema. Mstari wa 19, akaita jina la mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10, yani fungu la 10. Anaweka agano asubuhi mapema, anaweka agano na Mungu asubuhi mapema. Yakobo, ukisoma mistari ya nyuma, ni mahali ambapo aliona malaika na mambo makubwa yakatokea, akasema hakika hapa ni lango la mbinguni. Ndipo anaweka agano mapema, ambayo ni mapema inayoitwa asubuhi. Bwana akupe ufunuo wa kuweka agano mapema asubuhi. Weka agano na Bwana, Mwenzetu akasema, ikiwa Bwana atakuwa pamoja nami, ikiwa ataenda nami katika njia yangu, ikiwa atasimama nami, ikiwa atanifanikisha, ikiwa ataniwezesha, nami nitakuwa kwake nikimtumikia na nitamtolea na sadaka na nitaendelea kumtukuza. Akaleta na jina jipya, akaliweka mahali pale pakaitwa kwa jina jipya. Basi kaweke agano na Bwana katika wakati wa asubuhi mapema. Sasa ni asubuhi gani mimi sijui. Roho wa Bwana akusaidie mwenyewe kujua ni asubuhi ipi, ya saa 11 au ya saa 10 za usiku au ya saa 11 kasoro, atakusaidia kujua. Akaweka agano na Mungu mapema, asubuhi mapema. Anasema aliamka mapema asubuhi, na ndipo anaweka agano, na ndipo pia tunaonyesha kwamba aliona mambo makubwa na akawa na ujasiri wa kusema mbele za Bwana kwamba Bwana, ukinitendea 1 2 3, nami nitafanya 1 2 3. Kwa hiyo kwa sehemu ni agano, ni nadhiri. Kuna nadhiri, kuna agano. Itakavyokuwa hivi, nami Bwana nitafanya hivi. Neema ya Kristo ikuwezeshe, neema ya Mungu itusaidie, na uweza wake utusaidie, ili tuendelee kujua, ili tuendelee kutambua, na nguvu zake zituwezeshe, ili siku zote kila atakapoinuka mtesi na adui, atakapotaka kufanya majira yale yale, majira yale yale aliyoyatarajia yeye, basi majira hayo yabadilishwe. Biblia inasema nyakati zako zitakuwa ni nyakati za kukaa imara, ni nyakati za kukaa salama. Nyakati zetu zikawe ni nyakati za kukaa imara, nyakati za kukaa salama, nyakati za kukaa na Bwana, nyakati ambazo tutawezeshwa kwa uwezo wa Bwana kujua namna ya kumvuruga adui asije akatuvuruga. Haleluya, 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 praise. Haleluya, haleluya, haleluya. Nyakati ambazo zitakuwa imara, amesema nyakati zetu zitakuwa nyakati za kukaa imara. Pewa nyakati imara na Bwana, zisiwe ni nyakati ambazo adui atapata kamlango kakupitia. Katika jina la Yesu sema amina. Akose, sema akose, akose saa, akose muda, akose wakati, akose. Achilia sauti, sema akose kwa jina la Yesu. Sema ee Bwana, unisaidie kuzijua nyakati, majira na muda kwa ajili ya kumshinda yule mtesi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ee Bwana, nisaidie kuzijua nyakati, majira na muda kwa ajili ya kumshinda yule mtesi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nisaidie kujua namna ya kuweka waviziao, maombi ya kuvizia.
Nisaidie kujua namna ya kuweka waviziao, maombi ya kuvizia.
Roho Mtakatifu nisaidie niweze kujua namna ya kufanya maombi ya kuvizia kwa jina la Yesu, ili nimpige adui na vitu vyake vyote na jeshi lake lote kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu nisaidie niweze kujua namna ya kufanya maombi ya kuvizia kwa jina la Yesu, ili nimpige adui na vitu vyake vyote na jeshi lake lote kwa jina.
Na ibada ikawa kumbusho, ee Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Kila mmoja ee Bwana akapate kubarikiwa sawa sawa na mapenzi yako. Sema asante Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa pendo lako, asante kwa rehema zako.
Asante Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa pendo lako, asante kwa rehema zako.
Nimesikia ee Bwana, ninaomba ukanifunulie zaidi katika roho, katika roho, kwa jina la Yesu, kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya neno, kwa ajili ya kuimba, kwa ajili ya ibada.
Nimesikia Bwana, ukanipa maarifa katika roho, katika roho, kwa jina la Yesu, kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya neno, kwa ajili ya kuimba, kwa ajili ya ibada.
Yesu nisaidie, Roho Bwana unifunulie kwa uweza wako na nguvu zako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Yesu nisaidie, Roho wa Bwana unifunulie kwa uweza wako na nguvu zako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Sema Yesu, nakuhitaji, nguvu zako ziniwezeshe sasa kwa jina la Yesu.
Yesu, ninakuhitaji, nguvu zako ziniwezeshe kwa jina la Yesu.
Sema napingana na kila uvivu na uchovu na namna yote ya uzubaifu kwa jina la Yesu.
Napingana na kila uvivu na uchovu na namna yote ya uzubaifu kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, nitie nguvu na uwezo kwa Roho wako.
Bwana Yesu nitie nguvu na uwezo wa Roho wako katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Hebu ingia mbele za Bwana, omba, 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 omba. Kuna kitu umekipata, omba. Msemeshe Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Yesu. Oh, akusaidie upate kufahamu, upate kujua, upate kujua, upate kujua majira yaliyoibiwa, saa zilizoibiwa, muda ulioibiwa. Tunaudai katika jina la Yesu, tunaudai katika jina la Yesu, tunautaka kwa jina la Yesu, tuweze kutumia huo muda kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya ibada, Wakati wa usiku, wakati wa asubuhi na mapema, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ee Mungu tusaidie, ee Bwana wasaidie watu wako, ee Bwana wafanikishe watu wako sawasawa na mapenzi yako, katika jina lako Yesu Kristo. Kwa ajili ya kutumia muda, tuutumie vizuri kwa maombi, tuitumie saa vizuri, nyakati tuzitumie sawasawa na mapenzi yako ee Bwana. Sikia maombi ya watu wako Jehova, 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 kwa utukufu wa jina lako, sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kumwita, endelea kumwita kwa jina lako Yesu Kristo. Ninaomba neema yako itusaidie, ninaomba nguvu zako zitusaidie, ninaomba uweza wako utusaidie, ninaomba uweza wako utusaidie katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba tu, endelea kuomba tu. Yesu, saidia watoto wako. Yesu, saidia watakatifu wako pale walipotengeneza mazingira ya kuua, mazingira ya kuua cha rohoni, mazingira ya kuharibu cha rohoni, mazingira ya kufunga kazi zetu, mazingira ya kufunga maisha ya watoto wetu, mazingira ya kufunga masomo yao. Wametengeneza sana muda wa kushambulia. E Bwana, huo muda umejulikana sasa. Kwa jina la Yesu tunapiga uwezo wao, tunapiga majira yao walio nayo ya kushambulia maisha yetu, ya kushambulia wakati wetu wa kuomba, katika jina la Yesu. Sema pamoja nami, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, huyo adui, huyo mtesi aliyetengeneza mazingira na muda wa kushambulia, wa kuleta maasi na uharibifu kwa watoto wetu, kwenye biashara yangu, kwenye kazi yangu, ofisini kwangu, kwenye huduma, kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, huyo adui, huyo mtesi aliyetengeneza mazingira na muda wa kushambulia, wa kuleta maasi na uharibifu kwa watoto wetu, kwenye biashara yangu, kwenye kazi yangu, ofisini kwangu, kwenye huduma, kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu, huo muda waliotengeneza, hizo saa zao, na majira yale yale, saa zile zile walizozoea, sasa nazipiga, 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 nazipiga kwa jina la Yesu.
Huo muda waliotengeneza, hizo saa zao, majira yale yale, saa zile zile walizozoea, sema sasa nazipiga, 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 nazipiga kwa jina la Yesu. Sema nabomoa hiyo madhabahu, sema nabomoa huo uwezo wake na majira yake na nyakati zake kwa jina la Yesu.
Nabomoa hiyo madhabahu, nabomoa huo uwezo wake, majira yake na nyakati zake, kwa jina la Yesu.
Sema naziharibike sekunde zake, dakika zake, huo muda wake, masaa yake.
Naziharibike sekunde zake, dakika zake, muda wake, masaa yake, nayavuruga, nayavuruga, yavurugike, nayapangua kwa jina la Yesu.
Sema na yavuruga, sema na yavuruga, yavurugike. Sema na yapangua kwa jina la Yesu. Yesu nisaidie, niwe na muda ambao watesi na waharibifu hawataniweza, hawatanijua, hawataniona, watashindwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yesu nisaidie, niwe na muda ambao watesi na waharibifu hawataniweza, hawatanijua, hawataniona, watashindwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema ninakomboa saa zangu, muda wangu kwa jina la Yesu.
Ninakomboa saa zangu, muda wangu kwa jina la Yesu.
Usijulikane, wasiujue tena wakati wa usiku, wasijue tena saa yangu ya kuamka kwa jina la Yesu, wasijue tena saa yangu ya kuamka kwa jina la Yesu, wasijue tena saa yangu ya kuimba wala ya kuomba kwa jina la Yesu.
Usijulikane, wasiujue tena wakati wa usiku, wasijue tena saa yangu ya kuamka kwa jina la Yesu, wasijue tena saa yangu ya kuamka kwa jina la Yesu, wasijue tena saa yangu ya kuimba wala ya kuomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Endelea tena hapo, hebu peleka kitu hapo, peleka moto wa damu ya Yesu ukaharibu saa zake na muda wake. Peleka neno la Bwana, simama na neno la Bwana katika jina la Yesu. E Bwana, unajua, unaona namna tulivyozidiwa wakati mwingine. Mungu wetu na Baba yetu, tunaomba wewe watoto wako tusaidie, sisi watoto wako tuwezeshe, utufunulie kwa Roho wako, utujaze na neema yako kujua wakati na saa na namna ambavyo tutashinda ule usingizi na ule uzito, namna ambavyo tutashinda vikwazo vya maombi vilivyowekwa katika jina la Yesu. Naomba msaidie na msikilizaji na mtazamaji anayesikiliza apate kuelewa, apate kujua namna ya kukwepa, namna ya kushinda katika jina la Yesu Kristo, akapewa uwezo na nguvu, apate kushinda kwa uweza wa nguvu zako Katika jina lako Yesu, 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 katika jina lako Yesu. Rudia tena kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Muda ulioibiwa, muda ulioibiwa, kwa jina la Yesu.
Muda ulioibiwa, muda ulioibiwa, Kwa jina la Yesu.
Sema na urudi muda wangu, saa zangu na zirudi sasa, nazirudisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, zirudi zote, shetani asiweze tena, kwa jina la Yesu.
Na urudi muda wangu, saa zangu zirudi sasa, nazirudisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, zirudi zote, shetani asiweze tena, Kwa jina la Yesu.
Muda wangu wa maombi, muda wangu wa baraka, muda wangu wa kufanikiwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na urudi tena katika jina la Yesu.
Muda wangu wa maombi, muda wangu wa baraka, muda wangu wa kufanikiwa, kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu, urudi tena Kwa jina la Yesu.
Yesu nitie nguvu mpya, Roho Mtakatifu nitie nguvu mpya katika jina la Yesu.
Yesu nitie nguvu mpya, Roho Mtakatifu nitie nguvu mpya katika jina la Yesu.
Ninaomba kwa ajili ya wale wenye udhaifu, unayesikiliza kwenye YouTube, uliyeko hapa, uliye na mtu nyumbani, inua tena mkono wako, sema kwa jina la Yesu. Madhaifu yoyote, toa sauti yako ukisema kwa jina la Yesu, kila ugonjwa na kifungo na mateso, chochote kile kilichosimama popote pale, kwa ndugu zangu, kwa jamaa zangu, roho ya giza na vifungo iliyo juu yao, kwa jina la Yesu naamuru sahi iachie, iachie roho ya uzubaifu, roho ya usingizi, roho ya magonjwa, roho ya mauti, roho ya chumaulete, roho ya hasara, zote ni kazi za giza.
Kwa jina la Yesu. Kila ugonjwa na kifungo na mateso, chochote kile kilichosimama popote pale, kwa ndugu zangu, kwa jamaa zangu, roho ya giza na vifungo iliyo juu yao, kwa jina la Yesu, naamuru sahi iachie, iachie roho ya uzubaifu, roho ya usingizi, roho ya magonjwa, roho ya mauti, roho ya chumaulete, roho ya hasara, zote
Sema kwa jina la Yesu, toka achia, toka achia, toka achia, achia haraka, achia ndugu zangu, achia wazazi, achia vijana, achilia, toweka, haribika, sambaratika kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, toka achia, toka achia, toka achia, achia haraka, achia ndugu zangu, achia wazazi, achia vijana, achilia, toweka, haribika, sambaratika kwa jina la Yesu.
Sema ninapomoa madhabahu yao na ngome yao wanayoitegemea kwa jina la Yesu.
Ninabomoa madhabahu yao na ngome yao wanayoitegemea kwa jina la Yesu.
Sema iharibike, wasiweze tena, wasiwe nayo tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Iharibike, wasiweze tena, wasione kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho za magonjwa, roho za mauti, toka achia kwa jina la Yesu.
Roho za magonjwa, roho za mauti, toka achia kwa jina la Yesu.
Haribika, toweka, toweka kwa jina la Yesu.
Haribika, toweka, toweka kwa jina la Yesu.
Achia miguu, achia tumbo, achia figo, achia fikra, achia fahamu, toka haraka.
Achia miguu, achia tumbo, achia figo, achia fikra, achia fahamu, toka haraka.
Magonjwa ya moyo, toka haraka.
Magonjwa ya moyo, toka haraka.
Presha, toka.
Presha, toka.
Kansa, toka.
Kansa, toka.
Kisukari, toka.
Kisukari, toka.
Mapepo ya kisukari na kansa na ukimwi, toka.
Mapepo ya kisukari na kansa na ukimwi, toka.
Achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu.
Achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu.
Vifo vya muda ule ule, magonjwa ya muda ule ule, kwa jina la Yesu ninayapiga, nayavuruga muda ule ule waliokusudia kuleta maangamizo, sasa nawabatilishia, nageuza huo uteka wao, uwapige wenyewe kwa jina la Yesu, uwanase wenyewe kwa jina la Yesu.
Vifo vya muda ule ule, magonjwa ya muda ule ule, kwa jina la Yesu ninayapiga, ninayavuruga muda ule ule waliokusudia kuleta maangamizo, sasa ninawabatilishia, ninageuza huo uteka wao, uwapige wenyewe kwa jina la Yesu, uwanase wenyewe kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu ikanipe ushindi, ikanipe ushindi pamoja na ndugu zangu, ikawape ushindi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Damu ya Yesu ikanipe ushindi, ikanipe ushindi pamoja na ikawape ushindi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Damu ya Yesu ikanene mema, kila kilichoibiwa cha maisha yangu na kirudishwe tena kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu ikanene mema, kila kilichoibiwa na maisha yangu na kirudishwe tena kwa jina la Yesu.
Haya, narejeza kila walichoibia, walichoiba cha maisha yako kiachiliwe kwa jina la Yesu.
Kila walichoibiwa
Walioiba toka, achia. Roho za giza zilizokamata muda wako na saa yako na maeneo yako, toka, achia. Roho za kuzimu, nguvu za giza, wewe adui, toka, achia kwa jina la Yesu. Toka, achia kila walichofanya kwa njia za uchawi na uganga, na piga hiyo mipango yao na iharibu kwa jina la Yesu. Achia, achia, achia. Nabatilisha nyakati zao za kukuonea, nazibatilisha nafasi zao, saa zao, muda wao wa kufanya wanayoyafanya hawatafanya kwa jina la Yesu. Toka, haribika katika jina la Yesu. Na haribu muda wao na saa zao katika jina la Yesu Kristo. Na haribu saa zao na muda wao kwa jina la Yesu Kristo. Na haribu saa zao, na haribu muda wao na majira yao ya uvamizi kwa jina la Yesu. Toka, achia, haribika kwa jina la Yesu. Toka, vunjika, nguvu za giza, achia, kaza mauti, toka, vunjika, toka, vunjika. Majira yale yale mnayoyatumia, saa ile ile mnayoitumia kuharibu, kuloga, kutesa, mwisho wenu Kwa jina la Yesu, vifungo vya giza toka, achia, vunjika, toka, vunjika kwa jina la Yesu, toka, vunjika, kila walichofunga, kila walichosimamisha cha giza, toka, achia kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Nguvu ya Roho Mtakatifu na uweza na mamlaka, giza ondoka, fungo ondoka, mateso, maumivu, toka, toka, toka. Bwana, naomba ukombozi wa muda wake, saa zake, kile kilichoibiwa, yule aoneaye asiweze tena, ajapo akutane na nguvu zako kwa jina la Yesu. Nuru yako imwangazie, pe ushindi kijana huyu, pe nguvu zako, pe uwezo wako, pe kushinda kila walichoiba, kila walichozuia kwao wa giza, na piga uwezo wao, na haribu njia zao. Bwana Yesu muinue, Bwana Yesu muinue, Bwana Yesu inua maisha yake, Bwana Yesu inua kuomba kwake, Bwana Yesu inua kiroho chake, Bwana Yesu muinue kwa uwezo wako. Roho Mtakatifu, mjaze na nguvu zako, mjaze na nguvu zako, mjaze na nguvu zako, mjaze na uwezo wako, mjaze na uwezo wako katika jina la Yesu. Kule kushindwa, kukata tamaa, toka, achia, achia haraka kwa jina la Yesu. Nguvu mpya zikujaze kwa Roho Mtakatifu na uweza na nguvu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Majira yako, nyakati zako zikawe imara, zikawe imara. Nguvu ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo, nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu, nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu ukatengeneze mazingira na muda mwingine mzuri kwa jina la Yesu. Muda, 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 saa. Bwana Yesu, simama naye, mpe kwa uweza wako kutambua kusimama hapo kwa uweza wako kwa jina la Yesu. Unaweza, unaweza, hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Imba unaweza,
Unaweza,
oh
unaweza, unaweza,
Yesu,
unaweza, hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Ee Yesu,
imba tena, unaweza,
unaweza,
oh Yesu unaweza,
unaweza, unaweza,
ah Yesu,
unaweza, hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Ee Yesu,
la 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 ah, imba unaweza, Yesu unaweza wewe,
unaweza, unaweza,
Hata wimbo huu umeachiliwa kwako. Mara baada ya kufika kwako, wimbo huu umeachiliwa, maana Mungu amekusudia jambo kwako. Saa hili linatendeka, linafanyika, ndio mbingu zako zimimine uliokusudia Bwana, uliokusudia kwake Bwana. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Asante Jehova. Oh, umeona, umesikia. Mimi na nguvu zako, mimi na uponyaji, mimi na baraka yako. Fungua na ule mlango, fungua na ule mlango Bwana, fungua Bwana, mfungulie Yesu. Wewe ni Bwana. Asante Yesu. Power, power, power. Asante Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Endelea kumhudumia, endelea kumhudumia, endelea kumhudumia, endelea kumjaza.